TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Al Huda TV Burundi. Al Huda TV Burundi. Al Huda TV Burundi.
TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. Napotazama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama ribatan qawiyan bayna qulubil mu'minin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Hada man sha'a ila siratin mustaqim. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu ambaye alijalia Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya waumini wa kweli. Imani ya kila Muislamu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika katika hilo. Yeye pekee mwenye uwezo wa kumwongoza mtakaye kunako dini hii tukufu. Twakiri pia kwa nyoyo zetu, tukitamka kwa ndimi zetu kwamba mwalimu wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, mwalimu bora wa kuwahimiza waumini kuanzia wale waliopata nafasi ya kumdiriki na wote wanakaokuja baada ya kuondoka dunia kunako kuifata njia hiyo. Ya Allah, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na swahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini wenye nia nzuri ya kufuata njia hiyo. Mungu tujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, tuutafute ucha Mungu kwa hali na mali. Tukiupata utatuwea ngao katika maisha yetu ya duniani. Zito likituswibu, Mungu atakuwa tayari tutakapomlilia, kama tulivyosikia wanatuelekeza mashekhe hapa. Mungu atakuwa tayari kuitika wito wetu tunapomwomba msaada. Tukiupata ucha Mungu, Mungu atatutunuku busara na akili ya kujua yale anayoyapenda kama haya ambayo yametuleta hapa. Tutakuwa wepesi kuja kuitika vikao kama hivi.
Tukiupata ucha Mungu tutakuwa wepesi kuchangia katika njia zake Mwenyezi Mungu, na Mungu ameahidi ya kwamba mnapokuwa mmechangia kwenye njia zake anazoridhia na anazopenda ni deni na atakulipeni siku ya mwisho. Amri ya Mungu, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo, mwingi wa rehma, atujalie sote pindi ambapo wamoja kati yetu watakaomaliza muda wao walioandikia kuishi duniani, awape taufiki wafishi wakiwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa muda mchache na ni vizuri zaidi pamoja na majukumu mengi, lakini tumeona kwamba ni vizuri na sisi tufike tuweze pia kuwateza nguvu ndugu zetu mashehe tofauti, na tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kikao hiki kuanzia siku ya Ijumaa, kila mmoja sawa na gisi alivyodiriki hapa. Mungu atujalie kama tulivyofika sote hapa, atujalie tufike hiyo siku anaijua katika pepo yake ya Firdaus. Ni mengi watatuhusia mashekhe, lakini kubwa tu dakika zangu chache ni kwa lile ambalo nimelidiriki, ambalo shekhe ametuhusia akisema kwamba Muislamu, chukua tahadhari sana, usiendi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho ili hali kuna mashtaka ya kiumbe mwingine yoyote anayekumshtaki Mwenyezi Mungu akifikisha malalamiko ya kile ulichomfanyia dhulma duniani. Iwa Allah, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja katika ummati Muhammad, katika ummati ijaba, katika wale ambao ni Waislamu watakaokufa ni Waislamu, kila mmoja atapewa nafasi ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito sana, sehemu nzito sana. Unapokuwa umeshtakiwa duniani kwa kiongozi yoyote, awe kadhi wa mahakama ya Kiislamu au mahakama ya nchi, huwa unakwenda tayari nafsi imejaa uoga na ni binadamu mwenzako. Sasa siku hiyo uko mbele ya Malikul Mulk ambaye akishakata kesi hakuna pengine utaipeleka. Wallahi ni siku nzito sana. Alafu anakuhesabia kwa yote uliyoyatenda, anayajua na pengine mengine umeyasahau, yeye ndiyo anakukumbusha. Mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae, tukumbuke hiyo siku kama tulivyohimizwa hapo. Sitaki kurudia mengi, shekhe ameweka wazi, lakini usia wangu mdogo tu, ninakuombeni ndugu zangu Waislamu wanaotufata wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa kuwa tuko katika zama mbaya, katika akhiru zaman, zama ambazo kumjua mcha Mungu na asiyokuwa mcha Mungu ni vigumu, ni vizito, lakini tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe huyo uwezo, atupe furqan tuweze kufikia huko. Tuko kwenye zama ambazo imekuwa ngumu kutofautisha kati ya mwanadini na msomi wa dini, zama nzito sana. Kumbe tukumbuke tu ya kwamba kila mtu awe tayari kujipanga kuiokoa nafsi yake, na kwa wale wazazi na kwa wale viongozi muongeze la pili kuokoa wale ambao mnaomiliki, kwani ndiyo amri tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema qu anfusakum wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu na za wale mnaowamiliki. Tuache kusikia sikia yanayosemwa. Yanayosemwa ni mengi sana, na si kila linalosemwa ni ukweli. Kama binadamu huwezi ukawaridhisha watu wote, Lakini unaweza ukafanya juhudi ya kutomuudhi yoyote, hata kama watakuwepo wale ambao wana maradhi ya kuuzika na neema ambazo ziko kwa wengine, nikimaanisha husda. Jilinde usiwi sababu ya kumuuzi yoyote. Tuache kuchunguzana, tuache kuchakachuana. Mungu hajamuwakilisha yoyote ayafanye hayo, na linakuwa mbaya na halipendezi kama hilo litatendwa na yule ambaye anasema amesoma dini. Hawakuwa hivyo masalafu saleh, na wala hatujasomeshwa hivyo na mashehe wetu. Tujitahidi sana, kila mtu ajikite kunako kuiokoa nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokaa sote hapa, imani yetu ni kwamba Mola wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, dini yetu bila shaka ni moja, na Mungu ametuamrisha tuwe wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tujitahidi inshallah tuweze kuwa wamoja ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu yetu, utukufu wetu, kufaulu kwetu ni ndani ya umoja wetu. Wakati wote tutashikamana, tukavumiliana, tukaridhiana, tukavumiliana katika yale ambayo tumetofautiana kunako muono na rai, lakini chini ya misingi ya kitabu cha Allah, Qur'ani na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa hivyo tutafaulu bila shaka duniani kabla ya akhera. Na kuombeni tujitahidi sote tuwe wamoja, tugerageze tuwe bamwe. Hanyuma mu bisabisho vyacu twibuke cyane gusabira igihugu cyacu cyatwibaruse, dusabire n'indongozi zacu ku rwego rwo hejuru, kuko niho abakurambere n'abadutanguriye mu idini mu nyigisho batwigishije bagiye baravyigisha babivuga neza, aho umwe mu bakurambere nawe si uwundi Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, we yabivuze neza, aho yabisiguye avuga ati: law kana li da'watan mustajab la da'awtuhu lil amir lianna idha saluha al amir saluha ar-ra'iya. Yabisiguye neza aravuga ati: iyo Imana rugira byose yonyishurira ikambwira iti saba igisabisho kimwe cyonyene hanyuma ndaguhe icyo uzobusavye. Ati muri ico gihe nta kindi nosaba kirese yuko nosabira umurongozi wacu wa mbere mu gihugu cyacu. Birazwi neza, tuzi umurongozi wacu wa mbere ni nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu. Ati kuko Imana rugira byose imuhaye inguvu ikamuha ivyiyumviro vyiza agakora neza nk'uko yama yitanga, bizoca bituma n'abantu bose ayoboye ku nzego zose bamera neza. Tugerageze rero natwe tubigendere. Turazi neza ko abisilamu dusenga gatanu ku munsi, kandi twama dusaba tuninaza Imana rugira vyose. Twibuke rero gusabira indongozi zacu ku rwego hejuru gushika no hasi, hanyuma dusabire kandi n'indongozi zacu mu idini, kuko mu gihe cyose aba bari imbere yacu, abashehe, abayimamu, mu gihe cyose bazoguma bafatanye mu nda nk'uko mubibona, ibi bikorwa mwe n'ibi bizobandanya n'ibindi kumbure birusha ibi. Tukaba dusavye Allah subhanahu wa ta'ala, wewe nyene ubushobozi, yuko iminsi yacu tumaze ngaha, iyi minsi itatu, yuko yotwakirira ibisabisho vyacu. Kwa maana hiyo nitakuwa ni wa kuishia hapa nikizitoa shukurani za dhati kwa ndugu zangu mashekhe waliokuja kutoka nje ya nchi. Ni ndugu yenu Sheikh Nyamweru Hassan, jina sio geni kwa wengi, kiongozi wa Baraza Kuu la Mashekhe nchini Burundi na maimamu kwenye mustawa wa nchi, Na ndiyo kadhi pia mkuu katika nchi hii ya Burundi kwenye janibi ya Uislamu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, atupe uhai na uwezo kwenye miaka ijayo, sawa na taarifa niliyosikia itatoka mwishoni, ili huko ambako patakapokuwa kongamano na sisi tuwe miongoni mwa wale watakaoshiriki. Allahumma amin. Mungu tunakuomba tukubalie dua yetu. Insha Allah, kwa leo acha tuwaachie mashekhe wafanye kazi yao, sisi tumekuja tujiunge nao na kuwateza nguvu na kutafuta pia ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo siku tutakapokusanywa sote, likiulizwa la hapa, na sisi tusikosi kwenye hesabu ya wale waliofika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake aweze kutuandika kwenye kitabu chake. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.